Ukosefu wa maji safi, wengi wakilazimika kutembea kwa muda mrefu ili kufikia mito na visima ili kupata mahitaji yao ya kila siku ya maji. Hata hivyo, changamoto hii sasa inaonekana kupungua baada ya uzinduzi wa mradi wa maji wa Maragua, ambapo mwaka mmoja baada ya mradi huo kuanzishwa, wakazi wa mji wa Maragua na maeneo jirani wanapata maji safi. Mwanahabari wetu Robert Gakure na mengi zaidi.
Mji wa Maragua na viunga vyake umekumbwa na changamoto za ukosefu wa maji safi kwa miaka mingi, wakazi wakilazimika kutafuta maji kwenye mito iliyo karibu. Wakazi wengi wakielezea jinsi walivyokuwa wakikabiliwa na magonjwa yanayotokana na matumizi ya maji machafu.
Magonjwa ya maji hapa sasa imeanza kupungua, hatutibu hizo shida za magonjwa ya minyoo. Hizo ni kazi, ni magonjwa imepitwa sasa na inaendelea ikipitwa na muda.
Uchafu wa maji ilikuwa mingi, lakini wakati huu tunaona magonjwa imepungua, hiyo ya diarrhea, hiyo ya nini, fevers.
Changamoto hii sasa inaonekana kupungua baada ya uzinduzi wa mradi wa maji wa Maragua mwaka mmoja uliopita, wakazi wa mji wa Maragua na maeneo jirani wakipata maji safi na kuondolewa mzigo wa kutembea umbali mrefu kutafuta maji.
Biashara zetu zimeimprove, ikawa yetu tunatumia maji safi. Watu hata wafanya biashara Maragua town wameimprove, hata ile hali ya magonjwa imepungua.
Mambo ya viwanda Maragua ziko kwa wingi kwa sasa, hata mkizunguka mnaona viwanda za maji za maziwa ni mingi, na haswa viwanda za maziwa huwaga zinahitaji maji mingi juu ya usafi.
Hata hivyo, wakazi wa vijiji jirani kama Kaharo wanaendelea kuhangaika kwa kukosa maji, hali hii ikiwatia hofu hasa kwa taasisi kama shule ambapo wanafunzi wanalazimika kutembea hadi mito ya karibu kuoga na kufanya usafi, jambo linaloweka maisha yao hatarini.
When the students are out there in the river, there's even the danger of being washed away by the water.
Wameomba kampuni ya maji ya Muwasco kuruhusiwa kuwawekea maji kama miji mingine, wakisema hii ni rasilimali ya msingi na ukosefu wake unawafanya watu kuwa katika hatari ya magonjwa na matatizo mengine ya kiafya.
We would appeal to the president to order that Muwasco provides water to our institution of Kaharo Boys.
Wakazi wamesema kukamilika kwa usambazaji maji katika mji wa Maragua na viunga vyake kutasaidia kuwamalizia changamoto ambazo wamekuwa wakipitia kwa miongo kadhaa. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Naam, asante sana Robert Gakure ukiwa katika kaunti ya Murang'a. Kwingineko ni kwamba chama tawala cha UDA kimetajwa kuendelea kupoteza